Shukuru Mungu kwa zawadi ya mapadre watano na kwa namna hiyo pia parokia teule ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Kwa kuzingatia ukubwa wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Kasulu, kwa kuzingatia ongezeko la watu katika mji wa Kasulu, baada ya kupokea maombi kutoka kwa uongozi wa parokia ya Kasulu wakiomba Mwiramvya ifanywe kuwa parokia, baada ya kuwasikiliza wote ambao wataguswa na uamuzi wa kuigawa parokia ya Kasulu kadiri ya sheria ya kanisa namba 50, baada ya tarehe 14 ya mwezi Juni mwaka huu 2023 kukaa kikao na baraza la mapadre kama inavyoniongoza sheria ya kanisa namba 515 ibara ya pili, baraza ambalo nalo lilinishauri kuunda parokia mpya ya Mwiramvya baada ya kusali, kutafakari na kuyapima yote ambayo yalijadiliwa kuhusu uundaji wa parokia mpya kama ilivyoombwa. Mimi mtajwa Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma, kwa mamlaka ninayopewa na sheria za kanisa namba 374 ibara ya kwanza, namba 515 ibara ya pili na namba 516 ibara ya kwanza, leo siku ya 27 ya mwezi Julai katika mwaka wa Bwana wa 2023, kwa dikrii hii ninaunda na kuanzisha parokia teule ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwiramvya, ambayo sehemu na eneo lake la uchungaji limemegwa kutoka katika parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Kasulu, parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Murubona na parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Kabanga. Wakati huo huo, kanisa lililokuwa la kigango cha Mwiramvya sasa, na baada ya kulifanyia kazi vizuri, ninalipandisha hadhi ya kuwa kanisa la parokia teule. Makao makuu ya parokia hii teule yatakuwa hapa Mwiramvya. Parokia hii teule itakuwa na vigango 10 ambavyo ni Mwiramvya, Ruhita, Nyenge, Migunga, Kurugongo, Kabulanzwili, Chekenya, Muhanga, Nyabageni na Mkondo. Parokia hii teule itakuwa katika dekania ya Kasulu na mtakatifu somo wao tutampata. Dikrii hii ndiyo inayoifanya Mwiramvya iitwe parokia teule ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwiramvya kuanzia leo tarehe 27 ya mwezi Julai katika mwaka huu wa Bwana wa 2023. Itabaki parokia teule mpaka itakapotolewa dikrii nyingine ya kuipandisha hadhi kuwa parokia kamili baada ya kukidhi vigezo vinavyohitajika. Kadiri ya sheria ya kanisa namba 516, parokia hii teule itakuwa na hadhi sawa na parokia na itakuwa na haki Parokia nyingine zote jimboni. Imetolewa uaskofuni Kigoma leo tarehe 27 ya mwezi Julai katika mwaka wa Bwana 2023.